Mchezo kama mlivyoona, mchezo ulikuwa mzuri, timu zote mbili zimecheza vizuri. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, tumefanya kosa wametuhukumu, na wao walifanya makosa tumeshindwa kuwahukumu. Kwa hivyo kijumla tuliona kuwa game plan tuliokuja nayo kwa kweli, kwa upande wangu nimepasi, kwa sababu lengo kuu kwanza ni kuweza kuhakikisha tunadhibiti sehemu ambazo za viungo na tumefanikiwa. Kwa hivyo kwa kweli niwashukuru vijana wamepambana, na vile vile niwapongeze Simba kupata matokeo kwa sababu ni mchezo muhimu kwao na vile vile ni bingwa mtetezi. Kwa hivyo naye tumtakie kheri huko mbele na kuelekea. Na sitaki kupata matokeo ya kufunga goli moja. Nimesema mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo sisemi kama mwalimu nastahili kufungwa, mimi nistahili kushinda. Lakini imetokezea tumefanya kosa, wameweza kutuwin na sasa wamefanya makosa, tumeshindwa kuwatumia nafasi zetu. Alafu ushambuliaji ilipoteza umakini kidogo na hasa ukiangalia na plani ambayo tumekuja nayo, tulikuwa tunatumia striker wawili. Kwa hivyo kila time na walikuwa wamepewa majukumu mengine ambao walikuwa wanatakiwa wafanye, lakini tunapata mpira kweli walikuwa wanapoteza umakini kwa lile ambalo tulikuwa tuna zaidi kuwasisitiza kuwa waendelee kutafuta chance pale ili wapewe mipira, lakini sasa na wao walikuwa wanakamata lile jukumu ambalo tulikuwa tumewapa wakati tunashambuliwa. Kwa hiyo ndio maana ukakuta kuna wakati wanachelewa kuingia katika box.
Mzee wa Mikito Nunu.